Disemba 2015 ulikuwa ni mwezi mgumu zaidi kwa Munira. Ni mwaka ambao alitengana na mpenzi wake na kuelekea Oman. Kimo alikuwa mwanaume aliyekamilisha furaha yake na kumpa kusudi kubwa la kuyaishi maisha. Hakuwa na mwanaume mwingine yeyote aliyefaulu kuteka moyo wake na hisia zake zote za mapenzi kama huyu Kimo. Hakika ndiye pekee aliyezaliwa kwa ajili yake. Safari ya ghafla kuelekea Oman ilimpokonya furaha yake iliyodumu kwa muda mfupi sana, akiwa anaanza kuzama taratibu kwenye bahari ya kina kirefu ya penzi la Kimo. Akiwa ndani ya ndege kubwa la Qatar Airways likitoka Dar es Salaam kuelekea Muscat, machozi ya ukiwa hayakuacha kumbubujika. Bado hakuwa anaamini kama ndio hivyo kirahisi tu anamwacha Kimo nyuma yake, ili hali bado alikuwa na mapenzi naye na alitamani sana wafanye mengi mazuri na makubwa akiwa kama familia. Moyo wake uligubikwa na sintofahamu juu ya kiumbe alichokuwa amekibeba tumboni mwake. Anamwacha nyuma baba halali wa mtoto huyo na kwenda kuwa chini ya himaya ya mwanaume mwingine na baba wa kufikia wa kiumbe kilichokuwa kinaendelea kuimarika tumboni kabla ya miezi 9 kujifungua kuwadia. Alijiuliza itakuwaje huko aendako ikiwa mimba itakuwa kubwa na anakwenda kuolewa. Shamsi, mjomba wake aliyesuka mpango wote wa kuolewa Oman, alimtahadharisha mapema kwenda kuishi na huyo mumewe kwa akili na utulivu, maana alikuwa kijana tajiri mwenye jeuri ya pesa na asiyependa kudanganywa au kusalitiwa katika ndoa au biashara zake. Tajiri Yasir wa kabila la kitawala la Al-Nabana, mwenye amwali na umaarufu mkubwa Oman hususan Muscat, alikuwa mtu wa kuogopeka huko kwao, na ndio sababu kubwa ya kutaka kuoa mwanamke asiye na taifa lake, kutokana na ujeuri aliokuwa akiwafanyia wanawake kadhaa aliowahi kuwa nao kwenye mahusiano ya kimapenzi, wanawake wa Kiarabu. Kwa historia hiyo fupi tu ya mwanamume anayekwenda kuwa mumewe wa maisha, Munira alianza kuingiwa na jaka moyo akiwa ndani ya ndege. Kichwani aliona taa nyekundu ya hatari ikiwaka. Alianza kuwaza jinsi atakavyoishi na mwanamume mwenye jeuri. Aliwaza akikanyaga tu ardhi ya mji huo atokomee kusikojulikana. Alianza kuishi kwa mawazo ndoa ya karaha kabla hata kuifikia na kuishi nayo kwa vitendo. Baada ya kumfikiria kwa muda mrefu Kimo na ndoa yake itakavyokuwa huko Muscat, hatimaye mawazo juu ya mama yake yalimwijia ghafla. Chochote kilicho kinyume na hiyo ndoa kingemwathiri mama yake kwa sehemu kubwa sana, maana Bi Kulthum alimpenda bintiye kuliko mtu mwingine yoyote na hakuwa tayari kumuona akiteseka. Munira hakutaka kumuingiza mama yake katika msitu wa mawazo kuhusu hatari ya ndoa aliyokuwa akifuata Arabuni. Kwa heshima ya mama yake, ilimpasa tu akaolewe hata kwa makofi na ngumi kila siku. Mama yake alimuasa mapema kabla ya kuondoka wakiwa nyumbani. Mara tu atakapofika Muscat, ahakikishe anakata kabisa mawasiliano na Kimo, maana tayari alikuwa anajua kilichokuwa kinaendelea kati ya wawili hao, japo hakuambiwa na mtu yeyote. Labda ndio maana ya maneno mtu mzima dawa. Yamkini mama alipata jibu siku ule Munira, Martha na Kimo walipokwenda kujivinjari na kurudi nyumbani muda ukiwa umesonga sana. Usiku huo hakumuuliza chochote bintiye, japo kwa utashi na utu uzima alielewa kilichoendelea. Ambacho hakujua haraka ni ujauzito wa bintiye ambao ulikuwa siri yake mwenyewe. Kimo pia hakuwa anajua wala kuhisi chochote hata walipoagana mara mwisho uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere. Mwanangu, unakwenda ugenini kuolewa na mtu usiyemjua. Nenda kajitunze. Najua umepoteza usichana wako, lakini usithubutu kuendelea na mawasiliano na huyo kijana aliyekutoa bikra. Utazua balaa kubwa zaidi, maana nimeongea na mjomba wako jana nikamueleza hali halisi kuwa umepoteza usichana wako. Wao walikuwa wanajua u bikra, na ndio sababu walimtafutia huyo bwana Mwarabu binti bikra kama alivyowaagiza. Huyo kijana alifurahi sana kusikia umepatikana wewe mwenye bikra. Leo asubuhi mjomba wako Sharif kanipigia simu Akaniambia tayari umekwishaweka mambo sawa. Amemwambia kwa bahati mbaya huna tena alichokuwa anakitaka. Yasiri amekubali kukuoa hivyo hivyo, japo hakuwa na furaha tena kama mwanzoni. Ndio sababu nakwambia nenda kaishi kwenye ndoa yako kwa uangalifu mkubwa, maana kwa mujibu wa wajomba zako Yasiri hajapenda mabadiliko yako ya ghafla kimaumbile. Anaweza kukunyanyasa au kukufanyia jambo lolote baya. Nasikia ni mkorofi sana na huwa anawazaba makofi wakeze wawili. Chonde chonde mwanangu, kanyenyekee ndoa yako na mumeo. Wenzetu huko dini ni silaha ya mambo yote. Usiende kuzini. Kuna arajurajimu na adhabu zingine kwa wasiofuata sharia. Maneno ya Bi Kulthumu yalijirudia mara kadhaa ndani ya kichwa cha Munira. Lakini zaidi aliwaza mama yake, alijuaje kuwa yeye si bikira tena? Akakiri kweli mtoto hakui kwa mzazi wake, wala hakutaka kupingana naye abadani asilani. Nimekuelewa mama, naahidi nitakuwa mwaminifu kwa mume wangu na ndoa yangu, lakini pia sitawasiliana na mwanaume yeyote zaidi ya Yasir. Shika amini yangu. Hivi ndivyo Munira alimwapia mama yake wakati akifungasha mabegi chumbani kabla ya kuelekea uwanja wa ndege kuabiri. Waswahili husema afya ni taji. Hakuna ajuaye isipokuwa mwenye maradhi. Kama ungebahatika kumuona Munira ndani ya ndege, pengine ungesema hana tatizo lolote. Ugonjwa wa mtu anaujua mtu mwenyewe. Kwa abiria wengine labda safari ilikuwa mwanana huko angani, lakini kwa upande wa Munira kichwa chake kilijaa maswali mengi yaliyohitaji majibu ya haraka kabla mambo hayajaharibika. Swala la kutengwa na Kimo lilikuwa zito na lililochukua nafasi kubwa kichwani kwa mawazo. Ujauzito wake bado haukuwa na ufumbuzi. Kwenda kuanza kuishi maisha ya ukewenza nalo lilikuwa furushi la mawazo. Hiyo mimba ya Kimo ikalelewe na mwanaume mwenye jeuri na asiyehusika nayo. Hapa ndipo Munira alihisi kukata roho kabisa. Msiba mwingine kichwani mwake ulikuwa ni kukatishwa ghafla elimu yake ya sekondari mwishoni kabisa, akitarajia kufanya mitihani ya kuhitimu kidato cha 4. Ubongo ukamwelemea zaidi kwa kitendo cha kutengana na mama yake kipenzi. Rafiki yake wa karibu zaidi alikuwa ni mama yake mzazi. Hakuwahi kufikiria kuna siku atamwacha aishi mbali na upeo wa macho yake kwa jinsi alivyokuwa anampenda. Kwa ujumla, Munira alisongwa na mawazo mchanganyiko na mazito kuliko umri wake. Ndani ya ndege alisinzia mara kadhaa na kushtushwa na ndoto mbaya iliyoonyesha jinsi alivyoteswa ndani ya gereza la wanawake wenye asili ya Asia. Alishusha pumzi na kushukuru kimya kimya baada ya kushtuka na kubaini kuwa ilikuwa ni ndoto tu. Ndege ilitumia muda wa saa 5:30 kutoka Dar es Salaam hadi kuhitimisha safari yake katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Muscat. Shamsi na Sharif walikuwa tayari uwanjani wakimsubiri wampokee, maana ndio ilikuwa ni mara yake ya kwanza kufika Muscat. Shamsi alikuwa amekwisha wasiliana na Yasir juu ya kuwasili kwa Munira. Akapewa maelekezo yaliyowataka waelekee na ajinabi moja kwa moja hadi mitaa ya Al-Quwair, umbali wa dakika 15 mpaka 20 kutoka airport kwa taxi. Huko ndiko Yasir alikuwa na biashara zake nyingi kuliko maeneo mengine ya Muscat. Hakutaka kupoteza hesabu zake hata kidogo katika biashara kubwa za Al-Quwair. Alikuwa tayari apoteze kila kitu, lakini si mapato yaliyokuwa akiingia kwenye biashara zake. Alikuwa na biashara kadhaa ndani ya jengo la Oman Avenues Mall, mtaa wa Thakafa, na ofisi yake ilikuwa mtaa wa Dohat Al-Adab, katika jengo la ghorofa ambako ndiko Munira alipelekwa na wajomba zake. Dereva taksi alilipwa rial 5 na Sharif akashusha mabegi na kuondoka. Pale nje ya jengo la ofisi kulikuwa tayari na mtu aliyeandaliwa wapokee. Mtu huyu alikuwa kikwekwe wa Kiarabu aliyejawa na furaha usoni, utadhani alikushawahi kuonana na akina Munira hapo kabla. Karibuni sana, bila shaka ni Munira na wajomba zako, yule kikwekwe alisema kwa tabasamu lisilo na mawaa. Asante, Munira na wajomba zake waliitikia kwa tabasamu pia. Tafadhalini, naomba idhini yenu niwaongoze ofisini kwa bosi. Mtu huyo hakuacha kuzungumza kwa uchangamfu. Alikabidhi mabegi mawili yaliyojaa libasi za Munira kwa walinzi wawili waliokuwa getini, ili watakapotoka nje wayapitie. Bila shaka, Shamsi alijibu, na kwa pamoja waliongozana kuelekea ofisini kwa Yasir gorofani. Hawakutumia lifti ili kuwahi kufika. Wote walipenda kutumia ngazi, maana ofisi ya Yasir ilikuwa gorofa ya kwanza. Hapo katikati njiani mazungumzo yaliendelea. Nimeanza kulijua jina la Munira kabla ya watu waliofuatana nao. Mwenyeji wao alicheka kidogo na kuendelea. Naitwa Munir Mbilikimo. Kisha alicheka na kumfurahisha Munira kutokana na uchangamfu wake. Kwa nini unajiita Mbilikimo? Si vema kumkosoa Mungu, Sharifu alihoji bila kumtazama wala kucheka. Ni kweli, lakini ndivyo nilivyo. Ufupi ni sifa kama urefu. Muniri aliwachekesha kwa jinsi alivyomudu kushirikisha maneno yake na vitendo. Munira, kwenu pia wapo watu kama mimi? Muniri aliuliza huku akiwa amewatangulia na kuwatazama akitembea kinyumenyume kwenye korido iliyoelekea ofisini kwa Yasir. Sijabahatika kukutana na wengi Tanzania, ila wapo. Munira ambaye hakuwa amesema chochote kwa muda mrefu wakati huu alimjibu Munir kwa aibu kiasi, huku akifunika mdomo na pua kwa shukuri. Si kwa beau bali kwa soni. Kimya kilitawala kwa sekunde chache wakati wakikaribia mlango wa ofisi ya Yasir. Walipofikia, Muniri aliwaonesha kitufe cha kengele ukutani ili mmoja wao abonyeze. Wote walicheka jinsi alivyokuwa akijaribu kukirukia kitufe hicho ili abonyeze, lakini ikashindikana. Ndio maana wananiita kipisi, ni hasara kubwa kuzaliwa mfupi kama mimi. Wote walicheka tena mizaha ya Muniri ambaye aliweka mikono yake mfukoni huku akitikisa kichwa kujisikitikia. Shamsi ndiye aliyebofya kitufe cha kengele ukutani, na punde mlango ulifunguliwa na kidosho wa Kiarabu aliyekuwa kavaa hijabu ya rangi nyeusi. Karibuni, aliwalaki kwa bashasha usoni baada ya kumuona Munir ambaye bila shaka walikuwa wanafahamiana. Asante, wote walijibu na kuingia ndani ofisini kwa Yasir. Ni ofisi nzuri iliyokuwa imegawanywa vyumba tofauti tofauti kwa vioo. Naitwa Nahma, ni tarishwa Yasir. Sura nzuri ya kitoto Nahma iliyopambwa kwa azama hatimaye ilichanua tabasamu mwanana. Tunashukuru kukufahamu Nahma, Sharifu alijibu kwa niaba ya wenzake. Muniri hakutaka upepo upite bila kuchombeza chochote. Samahani Bi Nahma, kama hutojali naomba kujua umeolewa? Wote walicheka wakimtazama jinsi alivyouliza swali na kunyamaza kana kwamba si yeye aliyetoka kuuliza punde. Muniri, hebu acha mizaha yako basi. Tunaingia ofisini kwa bosi, unamjua jinsi alivyo yule. Sambovu, dakika 5 mbele. Nahma alisema huku akishika kitasa cha mlango wa ofisi ya Yasir tayari kabisa kufungua. Shh, mmesikia maneno hayo? Kimya, tunaingia kwenye pango la simba. Bao nene si chuma chembamba. Watu fulani hudharau watu fulani kwa sababu aidha ya ufukara, ulemavu au ubaya wa aina fulani, lakini wanasahau maisha hayakamilishwi na watu wanaofanana kila kitu. Kuna utajiri mkubwa ndani ya furaha, amani na upendo ndani ya mtu mmoja aliyenyimwa kizuri kimoja. Muniri hakuacha kuwachekesha hadi Nahma alipoinama na kuuziba mdomo wake kwa kiganja chake tefutefu. Wafanyakazi wote walikuwa wanamuogopa Yasir kama ambo, lakini Muniri alikuwa rafiki mkubwa wa bosi wake na msaada wa watu waliohitaji kusaidiwa kifedha au ajira na Yasir. Tajiri huyu mwingi wa arzaki na jeuri kuliko matajiri wengine wa Muscat asingemsikiliza mtu yeyote bila kumsikiliza kwanza Munir. Shh! Nahma alinong'ona sikioni kwa Munir. Alishika tena kitasa cha mlango na kufungua, kisha wote waliingia, lakini Yasir hakuonesha mabadiliko yoyote usoni licha ya kuwaona. Ofisi yake ilikuwa imetawaliwa na abiri nzuri wakati wote. Kila pua iliyoingia humo haikutamani kutoka kutokana na manukato yaliyofukizwa. Bosi, wageni wako. Nahma alimtoa Yasiri katika ubizi wa kazi zake. Akanyanyua kichwa kwa mara nyingine kuwatazama baada ya kuwadusa walipoingia na kuwapuuzia. Alikuwa mtu mwenye dharau kupita kawaida. Hakujali anafahamiana na mtu au la. Alikuwa na uwezo wa kukaa nusu saa hazungumzi na mgeni wake, na hata mtu alipojitahidi kumfurahisha kwa maneno matamu kiasi gani, bado hakutabasamu wala kufungua mdomo wake.
Kwake kuongea na watu lilikuwa ni chaguo lake la mwisho kabisa maishani. Mapacha, kaeni. Ndivyo alivyokuwa amezoea kuwaita wajomba zake Munira. Barua ya moyo husomwa juu ya panda la uso. Si rahisi kuficha furaha, huzuni, hasira, chuki au dharau. Uso wa mtu ni kioo cha mtu mwingine. Wala Yasir hakushtushwa na ujinabi wa Munira. Aliendelea kuchapa kazi kwenye laptop yake. Asante bosi, Sharifu ndiye aliyejibu, na wote wakaketi mbele ya meza yake, huku Munira akionekana asiye na amani. Japo alikuwa mbele ya Yasir mumewe mtarajiwa kushiriki shuka moja chumbani, hakuweza kuthubutu kumtazama moja kwa moja usoni. Mapigo yake ya moyo yalikwenda mbio kama mtu aliyeshtushwa ghafla na habari mbaya ya kutisha. Munir, baki, ila Nahma tupishe kidogo, Yasir alisema huku akinywa maji kwenye chupa pasi na glasi. Asante, Nahma alishukuru na kutoka nje ya ofisi akiurudishia mlango taratibu. Okay, uwanja ni wenu mapacha. Yasir wakati huu aliachana na kazi yake ya kuchapa na kuwazingatia. Ni tumemleta Munira mbele yako ili ndiye huyu ambaye ulikuwa unamtarajia. Sharifu aliongea kwa wasiwasi na kwa sauti ya kupwita. Mbele ya Yasir hakuna aliyekuwa na ujasiri wa kuongea maneno aliyonyooka. Watu walikuwa wanamuogopa kupita kiasi. Hata yeye alikuwa anajua kabisa anaogopwa. Karibu, Yasir alimkaribisha Munira akimkazia macho, lakini Munira hakumudu kumtazama machoni. Aliyakwepa macho yake makali na mekundu kama mlevi sugu. Akatazama ukutani palipokuwa na picha kubwa iliyomuonesha Yasir akiwa na wanawake wawili wa Kiarabu sanjari na kikosi cha tifali. Macho yake yaliganda juu ya picha hiyo, akawa kama limbukeni ambaye kila kitu kwake ni kipya. Nashukuru, Munira alimjibu kwa sauti nyororo ya mkwaruzo akimaanisha. Munir, Yasir alimtazama Munir. Ndiyo bosi. Munir ambaye muda wote alikuwa amesimama alisogea karibu na meza ya Yasir kusikia alichotakiwa kuelezwa. Mchukue Munira uende naye Hilton Garden Inn. Ukishalipia chumba mwache hapo, uende mtaa wa Sultan Qaboos pale Rosna Restaurant. Ukaweke oda ya shawarma moja na mashuai moja. Yasir alimwagiza Munir huku akimkabidhi pesa rial za Oman kiasi cha shilingi ya Kitanzania 120,000 kwa ajili ya kulipia chumba hotelini kwa usiku mmoja tu. Munir alipokea na kuinama kwa heshima. Asante. Munira, nenda na Munir, nitakukuta hotelini. Yasir alisimama wakati tayari Munir na Munira wakiondoka ofisini kwake. Shamsi na Sharif ndio waliobaki naye ofisini kwa ajili ya mazungumzo zaidi. Kwa sekunde kadhaa ofisi ilitawaliwa na ukimya, maana wajomba wa Munira hawakuwa na ujasiri wa kufungua vinywa vyao kabla Yasir hajasema neno lolote, hasa maswali yake aliyotaka maelezo, si porojo za kirafiki.
Ushindwe wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe. Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.